Kaita Locked Up Podcast.
Ah, hiyo ingine ilikuwa inaitwa?
Ilikuwa inaitwa Bwana Podcast. Sasa niliona as in inashinda watu wengi kuita, nikaamua kurebrand.
Ah. Unasema Waluya wamekuwa wengi wenye
Leo walikuwa wengi, so nikaamua tu hii kitu haikuwa ina make sense. So
Waluya wamekuwa wengi wanashindwa kusema bwana, wanasema pwana. Sasa
wanasema bwana.
ikabidi, lakini pia si I think bwana ilikuwa mlikuwa na ule msee, ule jamaa fulani mlikuwa
No, as in mi ndio nilikuwa na hiyo idea ya hii nini ya kufanya hii casting. So yeye hata hakuwa na nini. Yeye hakuwa na give a shit about this.
Sasa Sasa umesema inaitwa
Locked Up.
Locked Up.
Ishaikuwa locked up.
Hey, kama saizi niko locked up mbaya sana ndani ya Locked Up Podcast na koloa hapa hivi.
Ehe.
Mi ni Haron. Siku hizi watu wananiita Sir Haron by the way.
Kwani hiyo saa as in what happened to the
Siku hizi sasa ukiniita jina unaanza na saa. Ni heshima kidogo, unajua wakati pesa ikianza kuingia inakujanga na heshima.
Yeah, Aaron, unajua kuna siku nilisha.
Eh?
Unajua kuna day ulinionyeshanga M-Pesa message ya 200K. Hiyo nayo si wadanganyi. Hii ni true story. Aaron alikuja kaa nimesota. Jamaa akanionyesha 200,000.
Na nilikuwa na hiyo time limit ya M-Pesa kwa transact ilikuwa imeisha.
Message, M-Pesa message. Ilikuwa imeisha. Sasa hata nadhania Fuliza ulikuwa unapewa ngapi?
Fuliza hata haikukuwa, Fuliza ni kaa kadhaa ni 2K.
2 Gs. Ah, 2 Gs ni kidogo. So Aaron,
I think Safaricom wanafaa kuangalia pia customers wao juu tukiangalia sana hii mambo ya Fuliza na venye mtu anatumia kama anapeana do kulingana na transactions zenye umefanya. I think nafaa kukua mahali hapo hivyo juu. Anyway, lakini pesa ziliisha saizi nimesota nateseka. Lakini siteseki pia hivyo sana venye mnafikiria. Msinicheke mkifikiria nateseka. Niko tu mahali hapo niko sawa.
So Aaron, Aaron, swali yangu ni moja. Kasongo anakupelekaje?
Kasongo, wewe unataka nikuwa abducted mzee? Mi achaneni na mimi. Ikifika ni mambo ya Kasongo. Kasongo anatukula kichwa bana.
Okay, so tumewachana na Kasongo.
Unajua tunaweza fanya hivi mzee, usikie nikienda sijafika Rongai. Mambo ya Kasongo bana.
Na vile Rongai nilisikia kuna jamaa aliniambia kuna sijui hyena on the loose. Yaani kila time tu nikisikia stories za Rongai, muskia maybe kuna hyena. As in, nyi huishi aje huko Rongai?
Sasa kuna jamaa alitoa remix. Unakumbuka hiyo song ya kina nani? Wakadinali wenye wanaimbanga? Ni Rongrende ama ni Rongrende sijui Rongrende wanyama wa msituni.
Rongrende.
Kuna jamaa alitoa remix akasema Rongai wanyama wa msituni. Ati Rongai tunaishi si tunaishi na wanyama.
Ehe.
Saizi nyinyi watu kama hii place umesema inaitwa Kabiria.
Kabila.
Saizi mkatoa vita tunakuja na simba mtu wangu. Tunakuja na simba na hema.
Kufanya nini na simba?
Sikuwapiga na kuwararua.
Ah, mtu hizi bana.
Bana, usiwahi cheza na mtu anaishi na wanyama.
Kuna
Unajua sisi Rongai tunaishi katikati ya pori. Mtu anaishi na wanyama usiwahi cheza na yeye.
So kuishi na wanyama kumaanisha unaweza defeat mtu mwingine. As in the lion planet, the animal planet.
Lion is the king bana. Lion is the king. Ndovu ni kuu. Nyi mko na nini? Eh?
Si tuko na manganya.
Nga Aya.
Umepata nganya moja kutoka umeona manganya ya kwanza ama?
Talking of nganya bro. Unajua Rongai ndio imeanzisha story na nini? Yo culture ya nganya.
Na nganya culture.
Nganya culture imeanzia Rongai. I thought you should know.
Lakini before ufike Rongai utakuwa umepigwa na vumbi sana. Si kuna days zenye nimekuwa nikienda Rongai.
Wewe ulipita njia gani ukienda Rongai? Unajua ina depend.
That Rongai iko tu na njia moja.
Unaweza kuwa ulitokea
Sikia.
Kitengela ukaenda kutokea Magadi.
Cheki.
Yeah.
Rongai iko tu na one way, one route. Kutoka Tawa hadi Rongai.
Sasa saizi Rongai tunafanyiwa maintenance, barabara hadi zinamwagiwa maji, zile barabara za vumbi.
Oh.
Yaani Rongai saizi miaka ni 650. Rongai, maisha ya Rongai iko sawa bwana.
Ndio maana nilikuwa nataka ukuje. Ndio maana nilikuwa nataka ukuje juu ya hiyo story.
Rongai, ah. Mimi saizi mtu ananiambia nihame Rongai. Sikia, saizi
Na madem kwanza wako kwa
Rongai ni nini haina? Rongai unakuja tua, unakuja kuona mademu warembo, unakuja sijui kuona nini. Hata ukitaka mwenda wazimu Rongai unapata ukitaka nganya zile kali. Kenya One zinatoka Rongai. Sasa mi hakuna kitu mtu anaweza niambia. Mi mtu mwenye ananitoa Rongai, sijui atakuwa ameniofa nini gani ndio.
Nikikupea million dollar ile Wakadinali waliimba, huwezi toka Rongai?
Ah, hiyo nayo ni story ingine. Hiyo ni story ingine.
So okay, nikuulize, ukipewa million dollar sahi, unaweza nini unaweza change kwa life yako?
Si kila kitu, man. Hata marafiki.
So mimi nijitoe kwa hao marafiki zako.
Hey.
Aaron, sikia, cheki.
Eh, eh.
Kwa loyalty for one second. Ukipewa $1 million, should I be on one of your friend ama nisahau?
Okay, unajua in most cases, sana sana saizi, for example, acha tuingie kwa hiyo imagination world. For example, sahii umenipatia $1 million. Unajua $1 million ni how many Kenyan shillings, bro?
Mi najua tu $1 million ile okay, mi according vile nimesikia.
Hiyo umesikia tu, si ndio? Hata hatujui mtu mwenye net worth yake saizi Kenya, hakuna mtu ako na net worth ya $1 million.
Eh, lakini Kasongo anaweza kuwa nayo.
Sasa saizi nikakuwa na $1 million, marafiki zangu ni watu kama Kasongo. Hao ndo mabeshte.
Mhm.
Unajua wanasemanga aje?
Mm.
Work with five millionaires, you will become the sixth.
Mhm.
Unaona?
Mm.
Sasa kama niko hii class ya million dollars, marafiki wengi wangu si ati ndakusahau.
Na so okay, so tukistick tu hapo kwa $1 million.
Hata ni
Hmm? Kuna msemo inasemanga the hardest way to live is being rich. As in watu hupata ugumu sana kuwa tajiri. As in wewe huwezi kuishi ukiwa tajiri juu, lakini kuishi kuwa maskini ni very simple juu umejaribu na maybe ilikuandama kutoka kitambo, kutoka before hadi saa hii. Can you manage to be rich with that $1 million?
I'm already rich, bana, with a million.
Yeah, that's the spirit that I want. So you are already rich.
With $1 million I'm already rich, bana. Nataka kukuwa rich aje tena? Unajua hiyo ni pesa yenye wewe unaweza kula without working. Hiyo ni pesa yenye unaweza ishi ukispend hiyo do.
Mm.
Ukuje ukufe, watoto wako wakule, wakufe, wajukuu wako wakuje wakule hizo pesa wakule na hawataimaliza.
Yeah. Generational wealth.
Do you know what is a million dollar, bro?
I don't know, bro. Just tell me.
Unajua we are talking about dollar, si Kenya shillings.
Yeah, that's why nilisema a dollar.
Hey.
That's why nilisema a dollar. So kitu ingine yenye inanisumbuanga akili.
Yeah. Mm.
What about so kuna list ya dem fulani hapa alitoa pale X.
Mhm.
So kwa hii list nataka uone vile kuko. As in hii list niko nayo already.
Mm.
So kwa first things yenye alisema anataka chali. Huyu dem alisema anataka chali, lakini akasema huyu chali inafaa kuwe na hizi vitu.
Mm. Mhm.
First thing, tall.
Hey. Aha.
Oh, nikisema tall unainua mkono. Eh?
Si mi aha.
Okay, he owns a small house.
Ana on
Eh, ana own.
wapi?
Anywhere, it doesn't matter anywhere. Place yoyote tu bora ukuwe unaona small house.
Mimi nikuwe na on ama yeye?
Huyo mtu mwenye anatafuta.
Aha.
Si I'm trying to help you here.
Sawa.
So hapo hapo hauoni any house.
Hakuna house mi na own.
Hata una simba.
Ah, didn't I own bana small house ushago.
Oh, so hapo mko sawa.
Kamansion kadogo fulani hivi.
And dark, si dark, alisema tall and have a small house, then kitu ingine akasema ni akuwe working class. Are you a working class?
I think everyone is a working class.
Mm.
As long as wewe unang'ang'ana hata kama hujaandikwa job, unang'ang'ana unapata zako za kudishi sapa nini nini kusort marent hapo hivyo bill ndogo ndogo.
Mm-hmm. Mm.
Wewe ni working class kwa sababu hiyo pesa ikujangi, unaendaga kuitafuta. You work for it. Yes, I am a working class.
Yeah, I know you are. Everybody's a working class. When working class, I'm a working class.
Hey, working and walking at the same time.
Okay, I'm trying to najaribu kutafuta hiyo list, nikiipata hapa ndakuambia.
Anataka tall, nikuwe na own nyumba.
Anataka tall, ukuwa unaona small house.
I own a house.
A small, not a house.
A one bedroom house. Ushago.
One bedroom.
Si ndio? Si it's a one bedroom house. Nyumba iko na kitanda si ni
Hiyo niko kwa hiyo simu ingine. Hiyo sasa ndio makosa. Lakini saa hizo ndio vitu zenye alikuwa anataka. Then another thing alisema akuwa anaona kaa.
Aka. Eh, mi labda makaa. I don't have a car.
Ah, kitu ingine,
Lakini in mind, in dreams I own very big cars kwa ndoto.
yeah.
Kwa ndoto.
Ah, kitu ingine ni akuwe na six pack.
Na four iwezi.
Four haiwezi make. Hata one haiwezi make.
Ah. Six pack tunaweza tafuta.
Na kuna hadi manguo za six pack.
Six pack tunaweza tafuta. Si unaona hata nimepiga stretch yangu baridi hapo.
Though, eh.
Sina kitambi jameni. Madam, sina kitambi. Six pack. Unajua kama una kitambi kupata six pack ni just a week.
Okay, then another thing yenye alisema, Be ready to get married as long as mmepatana na yeye. So are you ready?
Na ako wapi huyu mtu?
Ni tu nilisoma mahali, si ati ako wapi, nilisoma tu mahali.
Lakini saisi ashapata mtu.
Maybe amepata. Maybe amepata.
Na yeye anakuja na nini kabla akuwe hiyo ready to get married?
Yes, si unajua tu vitu zenye mademu huleta kwa nini?
Nyash. Aleta tu nyash na nini?
Yeah, analeta nyash na nini? Na majeki.
Ah, the fuck apeleke huko. I'm not ready.
Of course nilijua uko ready. Nilijua tu, unaona hata nikianza kukuambia nilijua uko ready. So
Huwezi ni condition. Huwezi ni condition ya vitu unataka, alafu wewe unaleta zenye wewe unataka. Eh?
Eh,
Na in most cases utapata kama ako na nyash hana njegi, kama ako na njegi hana nyash, kama ako na nyash na njegi anafanana simple boy.
Aya, saa tuachane na hiyo tuende kwa ingine. Kuna hii ingine hapo wanasema pia wewe usimuonyeshe unampenda sana. Ata misbehave. Ushai misbehave juu unapendwa?
Mimi?
Yeah. Ama ushaijipata kwa hiyo situation yenye kaldemu wako anakwambia shit Haron. Anacall tu tuseme like demu yako hucall mara ngapi kwa siku?
Ah, hiyo ni call. Okay, hiyo ni call.
Okay, tuseme aje sahii umefungwa mahali. Sahii umefungwa mahali. Na wanataka demu yako akupigie simu. Utaokoka ama
Mi naweza dedi walai.
utaongojea utadedi?
Mi naweza dedi. Lakini mi mama mi umunderstand in a way that okay, sana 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 kama amesota. Kama amesota bana anaweza ngojea call yake. Lakini akiwa na kakitu hiyo ni call frequently.
So acha mimi nikwambie kuhusu yangu vile mimi na feel. Mimi saa hii ni siwezi kaa more than 2 hours before mtu acheck in on me. As in hiyo nayo niko nayo, mama wa kwangu acheck in on me.
Mtu ama mama. Sawa, tuko hapa.
As in si ati tuko hapa. Sasa nimemwambia niko shughuli, niko na nimemwambia I'm working late man. Yeah, sasa nimemwambia I'm working late, so hata check up.
Okay, I think nyi mko Genesis, si ndio? Like mko
Hatuko talking stage. Tulishapita hapo kwa talking stage.
si hata mambo na talking stage, mko ile stage ya as in umekaa na mama for how long?
Unajua bado tuko talking stage. Na talking stage inafaa ichukua how long? Maybe mi naweza kuwa nachukua more times than I think.
Ah, hiyo nayo inakujanga na vitu mingi. Ukiniambia malizi 2 hours kama haja kucall, then it makes sense kwa sababu wakati love inaanza bro, utapigiwa hata mara 10 in one hour.
Oh.
Sasa mi wacha, let me advise you.
Okay, we ni advice. Sasa ni fungua roho.
Acha niku advise. Na siku discourage na najua kuna watu hupigiana simu hapo nje frequently. But sana sana for example mimi because of work maybe sitakuwa na hiyo time mingi ya kupiga simu ama kupigiwa kwa sababu pia yeye kwenye ako labda anafanya.
Shughuli zake.
Mhm.
So huwezi taka kushinda umesumbua mtu. But kama mtu ako na time ya kukucall, anakucall. But again, huh?
Mhm.
Mi huona nini relationships mingi, hata mi nilikuwa napigiwa simu sana. Tulikuwa tunaongea, he used to call me sana, but hey, the more tunakaa the more hizo simu zinaendeleanga kureduce kureduce, lakini si ati mko in bad terms, you're just in good terms, lakini ni kama mnaendelea kukua adult, adulting inaendelea
Panda ikienda.
kupanda juu. Sasa una find that kupigia pigia mtu simu kila time pia inakaa disturbance sometimes. Maybe una call, hauna hata kitu ya kumwambia, but unajua time yenye una try kuwin heart ya mtu, ai, unakuanga na content gunia kaa nne, huwezi kosa kitu ya kusema.
Lakini as in unakuanga na content gunia mbili. Nakumbuka mimi hadi ilikuwa na zile night calls, late night calls, saa 8 ya usiku, saa 6, saa 7 huko. Bado tu niko na simu, hadi simu yenyewe inaniambia, "Bana bro, ungejua hali yangu hatungekuwa hapa saa hii."
We unafikiria kuongea na mtu kwa simu 2 hours continuous call ni nini?
Eh? Eh. Eh.
Kwani mnaambiana mnapanga kuchoma Kenya?
Hapana, sasa mapenzi yetu wawili bana.
Sasa wewe hebu niambie hapo mmeongelelea siasa.
Mhm.
Hiyo ni story gani mnapiga 2 hours?
Si ya kudinyana bana, ya kudinyana, then kumake it worse, eh?
Sometimes uwanga i make sense. Mm.
You have to understand the situation yenye kwamba kwa kitanda maybe yeye anatakanga hivi, wewe unatakanga hivi, so inafaa pia nyinyi wote mkue on the same page, unaona?
Mm.
So lazima muunderstand huyu jamaa, huyu mtu atakangi hivi na ama nini.
Ah, sasa hiyo mmeongea leo, kesho mnaongea nini?
Kesho.
Mnapigaga hizo story hadi by the time relationship inafika 6 months, hakunanga kitu unaweza ambia huyo mtu.
Si ni hiyo sasa, si ni poa, nikaa tu ulikuwa una play game. Sikia, nikaa tu ulikuwa una play game then ukashinda, unaona?
Eh. Mm.
So nikaa tu umepiga mtu 5-0 na ni dakika ya 95 na umeongezea dakika moja.
Mm.
The only thing utafanya kwa kiwanja nini? Waste time.
Kufunga bao.
Ah, siku hata ni waste time tu, time uishe.
Oh.
Unaona? So sikia, nimewahi kuwa kwa mjengo siku moja, eh?
Anyway. Mm. Mm.
Si unajua ile time kutoka saa 6:30 hadi saa 7.
Mm. Hiyo time ya lunch.
Eh, foreman hakunanga, hata kama hayuko, huyo ni mtiaji tu mwenye anataka kuharibia nini. So hiyo time inakuanga una waste time by doing nothing, eh?
Lunch time ifike.
Eh, lunch time ifike bana, nikaa tu uko shule umefungiwa mahali.
Ni ukweli wallahi, una make sense.
Eh. So ni hivyo. So kitu ingine nilikuwa nataka kuuliza. Bado unafanya forex? Unajua the last interview tulifanya haikuenda through juu hatukuwa na vitu mob za, hatukuwa na sound, hatukuwa na nini, hatukuwa hadi na kamera.
Mm. Mm. Mm.
So bado unafanyanga forex ama uliacha? Na uniambie tu kweli tafadhali, Haron. Now siwezi kudanganya, mimi ni pastor, mimi si pastor.
Eh.
Sitakucharge.
Ah, sasa si wewe unajua. Si wewe unajua mi sina kazi.
We ni jobless.
Mm. Lakini niko na bills hapa na pale,
Mm. Inafaa ulipe.
mambo ya nyumba nini na nini, lakini na manage pia.
Mm. Na ile
Hata nimetravel, nimekuja kutoka Rongai na Uber
Mhm. Mm. Eh, niliona.
hadi kwako.
Yeah.
Eh? Anyway, mi sifanyi forex sahi. Saizi kuanzia
Mm.
Disemba na January hadi date 15 hapo hivyo, kuna season kwa forex inaitwanga black season.
Mm. Yeah, what does that mean?
Black season kuna kuwaga na a lot of manipulation. Hiyo time ya December watu wengi huenda holidays nini.
Oh.
January tunaelewa.
Yeah, no.
Unajua, acha nikwambie, ni wewe tu na boss wako ndio mnafanyaga kazi December. You need to work hard.
Mi niliwork hadi date 30.
Rich people wanafunganga rich, not like me.
Yeah. Like you. Eh,
O, kama akina Bill Gates. Rich people wanafunganga the whole of December, watu wameenda vacation 3 months, watarudi.
okay.
Sasa those big investors ndio market ya forex hutegemea kunini ku create your volatility.
Mhm. Mm. Yeah.
Ndo sasa watu kama sisi small small traders tuingie tupate ka kitu at least.
Mhm.
Lakini saizi ukiingia market ya forex iko on, lakini saizi ukiingia utakuwa unajifuck. A real forex trader, watu wengi utasikia saizi wana trade saizi from December na January up to date 15 na hapo hivyo, kuanzia hapo hivyo mbele at least kunaanzanga kukua poa.
Yeah. Mm.
Lakini mimi mwenyewe personally na resume February kama market imestabilize vizuri.
Mm.
Okay, good for you.
Pia tuna hope saizi nani Trump anaweza fanya mambo dola at least ipande pande.
Lakini
Kasonko huko ametufanyia ile kitu.
Trump pia yeye ako sawa na naongoja tu aapishwe, si anaapishwa April. Ni April.
Anaapisha April.
Yeah, US wakifanya election huwa wanaongojea like 4 months ndo waapishe huyo mtu mwenye ameshinda election. So maybe ni March ama April. I'm not sure. Lakini tutaangalia tu sasa.
Lakini for forex classes mnaweza kuja na kakitu.
No, wanaweza ku DM.
Mnaweza DM tu namba yangu Kolo atawekea hapo chini kwa screen.
DM tu, bro. Lakini be advised. Sitakuwa hapo ukinini ukichanganywa changanywa akili sitakuwa hapo.
Yeye tu ni namba ataweka. Lakini kama wewe una feel forex ni wizi ama forex ni scam, tafadhali wewe piga tu shughuli yako safi, bora unapata kitu yako ya kukula.
Okay, so
Haikongi advised kuforce mtu kai. Mimi unajua napatananga na wasee ati kama wewe unafanya forex inakulipa, mbona unataka nikulipe unifunze?
That's the reason why mi hata nakuuliza.
My knowledge bwana, mwalimu si mnalipa school fees.
Lakini saa zingine hata mwalimu inafaa ujifunze kupitia mwanafunzi, eh?
Yeah.
Ndio ujue nini inaendelea kwa class.
Yeah.
Eh. So mi hapo kwa forex sitawahi jaribu na siwezi jaribu.
Na utajaribu kuwa na mimi utajaribu. Tutaona success yangu.
Acha hizo Aaron bwana.
Acha nikwambie. Utaona success yangu utakuja tu niambie yenyewe bro.
Lakini watu wa forex so
Na hiyo time ukikuja fee itakuwa level nyingine.
sikia, sikia nikwambie the last episode hapa hivi tulikuwa na msanii. So huyu msanii akaniambia alipatana na chance ya kumeet Diamond na hiyo Mitego. Unajua hao ndio tunaongelea ma 2012 huko, si wa saa hii kina si new generation musicians. As in hao walikuwa wa kitambo. So huyu jamaa nikaona nikawa ananichanganya akili, nikaa alinichocha. Wewe ushae kuwa na hiyo chance ya kumeet msanii, any musician, Kenyan musician?
Ai. Mimi nimemeet wasanii.
Wa wapi hao?
Ai, nimemeet wasanii wengi. Nimemeet. Acha nianze na Ssaru. Ssaru unajua tulikuwa tunaishi nyumba like car plot.
Eh, plot moja.
Hiyo apartment moja, hiyo time nilikuwanga kwa bro yangu fulani. Tuko na hiyo dem Ssaru wa Manyaru. Anaitwa Sylvia Ssaru, ni Mluya kwa nafikiria ni nini?
Yeah, this specific part, hii specific part nitakata nzeni nimtag in case of nini.
Mi nimemeet Ssaru, nimekuwa close na yeye saizi sijui, lakini Ssaru hawezi nisahau. Nimemeet, I think huyo ndo msanii mwenye naweza sema, msanii mwenye watu wanamjua, mwenye anaweza nijua maybe in person. But hao wengine tu kuwaona kumeet ile like nishaipiga Willy Paul picha. Tao. Time nilikuwanga photographer, by the way I'm a photographer. Haya, nimemeet nani mwingine? Bahati nimefanya tu kumuona mahali panaitwa People's Park Machakos. Nimeenda pia hizi mashow hizi nimemeet watu wengi msee.
So, okay, nikuulize hapa kuna concert ya Ssaru na hapa kuna concert ya dynaGods. Utaenda kwa ya nani? Bro, tunaongelea dynaGods bana. Wewe umeona hiyo dem?
Anyway, dynaGods huko mali, ni mali. Okay, mi sana sana mi kwake naonanga hiyo talent.
Okay.
Msichana ni talented, like simuonangi in that,
In that sexual world.
si hata sexual world, like ati ni mrembo yes, lakini mi naonanga urembo wake inaletwa na hiyo talent ako nayo, like hiyo sauti yake, huyo msichana ako talented bana.
Okay.
Hiyo sauti yake inafanyanga ni feel akiwa mrembo, lakini ukimwangalia pia.
So unaweza kubali ustaki kwa elevator na Ssaru ama dynaGods? As in ukwame kwa elevator na Ssaru ama Diana.
dynaGods. Msee unaniseti walai.
Mimi sikia, sikuseti.
Hey.
Mimi heri nikwame hapo ndani na Ssaru. For my own reasons. Eh?
Unateremka kwa mall, stima ipotee na hakuna backup ya generator mkiwa kwa lift na dynaGods.
Eh, stima ipotee.
Utafanya nini sasa wewe?
Okay, mi nikiona dynaGods naona Wakadinali.
Unaona Wakadinali aje tena?
Yeah, mi naona Wakadinali juu okay, Wakadinali ndio wametoa dynaGods. In case you don't know.
Zi, huyo demo alitoka kitambo msee.
Hata kama alitoka kitambo lakini mi najua alitolewa hapo hivyo. Okay, another thing. Huyo dem ako vizuri. But then hata anaweza ni satisfy. Sikatai.
Your ideal type of a woman. Anyway, naona.
Aya, acha nikuulize swali lingine. Hii nayo ni moto.
I love questions. Bring it.
So, eri unaweza enda out na Karen Nyamu ama Millicent Omanga. Kati yao wawili. Very controversial ladies.
Ah, Karen Nyamu.
All days Karen Nyamu.
Ah, Karen Nyamu bana, siku zote.
Hawezi taka big nyash.
Karen Nyamu ni mali.
Mi nataka mtu mwenye anaweza nikozea heshima, eh? Kama Millicent Omanga, as in hiyo ndo type ya ladies wenye mi naweza taka mtu mwenye anaweza nikozea heshima aniambie.
Utaanza kubongesha shit.
Mwenye anaweza nibongea shit. Ndo maana hata nikirudi nyuma Ssaru ndo mwenye mi naenda na yeye obviously. Yeah. So wewe umesema Karen Nyamu tu ndio mnaenda naye.
Karen Nyamu. Karen Nyamu ni mali msee. Eh, huyo mama mi naweza pata chance tu.
Mi umuona, sikia, mi umuona mpaka najiuliza. Unajua namfuata X. So pale X na watu wanamuulizanga ati we sijui unakula pesa za taxpayers, then yeye ako na macomebacks wengi sana. Ako na comebacks mingi zenye we
Mi hata mi nikakuwa Karen Nyamu nafikiria nitakosa kula hizo pesa.
hata mi ningekuwa hiyo nini yake lazima ningekula.
Hata we tu kwetu sahii MCA tu. Utakosa kula hizo do.
Ai, hapana. First of all najenga nakuwa na ka small house then na buy dinga. Another thing, naenda vacay. Sijaenda vacation tangu nikiwa mtoi.
Vacation unaweza jipeleka hata uko na thao tatu wewe acha mambo yako bana.
Achana na hii vacation ya thao tatu ya nini ya watu regular.
Unataka kupanda ndege.
Achana na hiyo, mimi hata si ndege, ndege inaweza anguka nikiwa huko juu. Tena ndege siamini sana. So, yeye naweza enda tu na basi ama personal driver.
Sasa kama unataka kwenda mahali kama Qatar utaendaje na basi mzee?
Na yeye amekwambia naenda nini mbali.
Si unataka vacation, vacation unaenda shule.
Naenda Sanzi, naenda da bana, naenda da.
You're going to die.
Eh, naenda da.
Sawa.
Kuna msemi na kuna rapa moja wa huko da alisemanga napitanga Moshi. Ah, sijui napitanga sijui wapi. Napitanga da nikienda Moshi na gari ya moshi. I don't think hiyo kitu inanicha lakini kuna vile alisema.
Anapita da akienda kuna I think Tanzania kuna mahali panaitwa Moshi.
Alisema anapitanga nini akienda na gari la moshi.
Pumbavu zake.
Mbavu zake. So another thing yenye ina happen hapa Kenya sahii ni abductions. What do you think gava inaweza fanya?
Ndio gava ndo inafanya ama inaweza fanya?
Inaweza fanya kustop hizi nini?
Gava kitu yenye inaweza fanya ni iache ku abduct. Kwani kuna kitu kingine inaweza fanya?
Okay. Okay. So Kasongo alisema akasema atafanya juu chini astopishe hizo abduction.
Acha nikwambie, unajua Kasongo wewe unatuonanga kama tako yako. Si uongo, Kasongo wewe unatuonanga kama haga zako, si ati nini. Juu there is no way. Hakuna venye utaniambia. Sijui hata naweza tumia example gani. We Kasongo, stop abduction bwana.
Tumia
Acha kutuona kaa haga yako. Wewe unafikiria nani ana abduct watu?
mi sijui
Alafu juzi kuna hii story imetokea, nasikia deputy president alikulwa bare.
Si hata si ndio alafu
Kindiki.
wewe unapenda violence. So sikia. So leo
Mimi nakumbuka hiyo siku yenye alikuwa wanamswear in. Anaambia say I.
Ai.
Kithure Kindiki.
Nakwambia leo sikia. Leo jamaa alitokelezea. Unajua leo alikuwa vake Kindiki.
Nani?
So leo alikuwa vake akasema because today I'm finishing my vacation.
I will make it quick as possible ndio kesho nirudi kazi yangu. Na alikuwa amevaa shades kaa hizi zako, lakini zake zilikuwa za black.
Na hakuwa anavaa.
Na hakuwa anavaa.
Ama tu wacha tuseme tu hiyo ni luku.
So
Ni luku alikuwa amepiga. Wacha tusi overthink.
So na suspect vile unasema ni true, hiyo rumor uko nayo by the way inaweza kuwa ni ukweli.
Nasikia kuna huyu jamaa anaitwa, nasikia hata kumtaja ni riski, anaitwa Faruk Kibet.
Amedu nini? Amefanyaje huyo?
Nasikia huyo msee ni ngori sana, watu wataki mchezo yake.
By the way nasikia Kindiki alienda kuvisit Orezo Kasongo bila kuonana na Farouk Kibet. So Farouk Kibet akamwambia, "We kijana, we unaona kama umenizoea, kuja hapa." Pa! Akampea kibare.
But nasikia kulikuwa na ka argument hapo hivyo. Story na abduction nini nini. Ikakuwa like, we msee, we sasa we tumekupatia kazi, unataka kutuuliza sisi maswali, si ndio? Baada sisi tukuulize, wewe unataka kutuuliza.
Yaani kama tu wewe bibi wa pili.
Akakula kitu yake bare moja safi na miss by the way simuhurumii.
Aaron, Aaron, Aaron.
Tulikuwa tumemuona eh.
Ni kama tu wewe bibi, si ulikuwa umeoa alafu sasa ni uoe bibi wa pili. Huyu bibi wa pili akuwe bado anaongea na huyu bibi wa kwanza.
Ni mabest.
Ni mabeshe kuruka. Sasa wewe ugundue. Sasa hiyo ndio inaendelea huko kwa state saa hii.
Oh, wanaona msee kaa ni snitch.
Wanaona huyu jamaa ni snitch, and you know what snitches gets?
Bare.
Snitch gets bare bana.
Iza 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 maze.
Lakini mi husema, Mi husema.
But mi nilijua huyu jamaa, unajua shida. Sasa nikuambie hii story ya hata kama sijui mambo na politics sana. Bana, hizi viti they are not for the weak.
Yeah, hiyo ni it's not for the weak.
They are not meant for the weak. Unajua nani huyu ni msee anafaa kupatiwa cheo kama ya kusimamia makanisa zote Kenya.
Makanisa zote yenyewe.
Huyu jamaa anakaa tu msee amani tu.
Lakini unajua makanisa ziko na masadaka mingi.
Sasa
Huyu jamaa ataweza kumanage sadaka?
Si lazima manage.
Afanye aje?
Ya kwetu hapo yeye ni mkubwa.
Acha hizo.
As in, kuna cheo zingine pia unaangalianga mtu wa kupea. Kiti kama ya deputy president unapatia mtu anaenda kusema ai Kithure. Unakumbuka wakisema ati kulikuwa na memes the first Kenya sasa imekuwa na the first female president, female deputy president.
Aha. Yeah, hiyo mimi niliiona by the way.
Na sasa hii kiti ya deputy president haitaki wanawake. Sasa si tumechukua mwanamke tumemweka hapo, jameni, mnatarajia akose kupigwa bare?
Hiyo naye tulikuwa
Na you know ladies are petty.
so mi as
Labda huyo jamaa alipeleka pettiness huko, labda alikuwa ananyesha akapeleka pettiness huko. Na nani ni Kasongo ni wale mabwana wenyewe hawatakangi nini, like magangster hawatakangi ufala ya unalialia nini na wewe ni mwanaume.
so mimi naweza sema kama ule Riggy G aliambia Kasongo, "You have caused me enough pain for the last one year." Ukusikia hiyo akiambia nini?
Riggy G, yeah.
Riggy G akiambia Kasongo.
Ah, Riggy G naye hata kaa tuko tunamwona kaa fala, huyo msee alikuwanga anajua kitu anafanya.
Sasa mimi ndio naweza ambia hivyo. Lakini huyo jamani honest man. Unakumbuka ile time ya election tulikuwa naye huko nini tukifanya job. Ile time ya election ilikuwa imekaribia.
Eh, hizo masiku.
Unakumbuka Tobias, mimi sijui na wewe tulikuwa tumekataa kabisa hatuendi hiyo side ya nini ya Kasongo. Tulikuwa kwa side ya baba.
Ah, mimi nilikuwanga side ya Kasongo.
Wewe ulikuwa side ya nani? Ulikuwa side ya Kasongo.
Nyinyi ndio mlikuwa kwa baba.
Lakini si tulikuwa kwa hiyo side ingine.
Eh.
Then tukawa na Joel. Joel ni ule jamaa alikuwanga very talkative. Huyu jamaa alikuwa anaongea. Huyu jamaa alikuwa anasema
Joel ni kale kama mkale fulani.
Kale kamkale fulani. Si unakakumbuka vizuri? Nilikutana nako pale Ndonyo. Last year ilikuwa like
Alikuwanga katiaji, lakini sawa tu.
nilikutana na yeye sijui ilikuwa lini. Sikumbuki vizuri. Hadi akanipeanga namba. Akaniambia sijui nipee namba ya Tobias, nikamwambia sawa nitampea. Hata Tobias tumeongea na yeye juzi akakuulizia. So ungependa, unajua hii unaweza mpea direct message saa hii. Unaweza mwambia aje?
Tobias wewe ni matako. Tobias huwezi nitafuta msee. Huyu msee aliniambia anakuja Rongai sijui siku ngapi. Saizi ni miaka ngapi imepita? Karibu 2.
Miaka 2.
Sio unanionanga kama matako yako, lakini sawa. Nitafute, uko na namba yangu Tobias.
Unajua alioa. Sasa unajua watu wengi wakioa bibi anawakalia.
Oh, responsibility si za maze. Makosa ni yangu.
Makosa imefanyika na juu makosa imefanyika, Hatutaki kitu ingine ifanyike tena. So
Ah, Tobias, congratulations mazee. Unajua sasa kama umeoa sasa.
na utuite kwa wedding bana. Tobias, tuite kwa wedding. Si tuko tu hapa bana.
Lakini ujue hatuchangi.
Bado
Honestly.
Sikia, cheki. Unaona mimi nikuchangia kwa wedding yako. Lazima nikuwe part of that marriage though. Mi
Walai unanigongea.
Hapa si kugongea nani. Nimesema nikikuchangia kwa wedding yako, lazima nikuwe part of that wedding. Of that marriage, si hata wedding.
So unakuwaje part of my marriage?
I don't know vile nyinyi mta ni.
Nataka niwaoe nyinyi wote juu umechanga.
Ah, hapana. Mi ndafanya utafiti nione time gani unaenda job, time gani unarudi. Sasa mi ndakuwa najifix, nitajifix tu hapo vile. Nitakuwa napiga sub.
When I'm not in.
When you are not in, I'm in.
Eh. Unasikia?
Okay, mtu akikuja akicontribute 1M kwa wedding yako.
Ah, contribute bana, ukuwe part.
Hiyo 1M. Sasa 1M ni contribute.
Changa changa. Hiyo nayo siwezi kulaumu. Hiyo ni worth it. Changa changa hiyo 1M.
Sasa sikia, acha nikwambie, mi kitu niuma ni mi siwezi changa hiyo, siwezi ifanya wedding nipeleke ruracio then wale mademu wajifunike ati mi nitafute bibi yangu. Mi natoka tu na mwenye natoka naye, hata kama ni auntie yako, mi natoka tu na yeye.
Na kunaendanga aje?
I don't care.
Unajua sasa mi the funniest thing about my life, mi nashagaga mi ni mtu nakaa aje. Mi unajua sijai attend wedding kwa maisha yangu.
Ah, bwana kuna
Sijawahi attend wedding hata siku moja.
wewe una expect kuwaje? Hebu niambie then.
Sasa mi huona ka zile zenye zimeshutiwa, naona maybe TikTok ama YouTube. Ati msee ameletewa hapo madem kaa nane.
Achague.
Uchague dem moja.
Si unaangalia, unajua hata vidole
Sasa hizo ni za nini hizo vitu zote? Kwani
unajua usipo nini, sikia, usipochagua pia unapigwa fine.
ah, hiyo ni nonsense bwana. Kama mtaki nioe si muoe.
Haikujamu hivyo. Haikujamu hivyo.
Ah.
So kitu ingine mi naona as in, tukifika hiyo part ya ruracio, mi siwezi fanya hiyo ati nichague.
Eh.
Mi siwezi chagua. As in kaa ni kuchoose, mi mwenye nitachoose kaa si yeye ndo mwenye naenda na yeye.
Eh, lakini unaweza choose pia bana, useme kaa si yeye uchukue kitu ingine bro, uende huko. Heri tu ukae hivi chini uangalie useme heri nilipe tu hiyo fine. Lakini sasa mnanipiga aje fine kwa? Unajua acha nikwambie, unaona wedding according to me venye na understand.
Eh. Mhm.
Mi na feeling wedding inafaa kuwa kitu kama ya kubamba mabeshte.
Yeah. Yeah.
Wasee wanakuja kwa appreciate juu mmeoana na nini na nini.
Mhm.
Si mi niweke nimepanga harusi lakini nimekutegemea, najua Koloni kuinvite hapo niko na thao 5, hiyo thao 5 ni ya kununua tumblers.
Mm. Mhm.
Nikiinvite Tobias, Tobias anatoaga kitu kama thao 7, hiyo thao 7 sijui ni yako.
Mm. Tabia za hizi toa za saba bana.
Tobias akienda sana labda 500.
500 ama so saba.
Hiyo ndo marafiki tuko nao. Hey, hey. We need to work hard.
Aha. Alafu kitu ingine.
Ah, sikia. Sasa mimi like kama nimeamua kufanya harusi, hamfai kukuwa part of my responsibility.
Mm.
That's my responsibility.
Yeah, hiyo najua.
Kama nimeamua kufanya harusi, hakuna haja mnichangie. Kama mnaleta zawadi sawa leteni. Lakini ati nimetengeneza WhatsApp group.
Mm.
Ati tunachanga pesa za harusi for what? Unaoa at our cost alafu ukigo ai.
Sasa kuna jamaa fulani amejam sana nani, Aaron. Huyu jamaa alioa vizuri, alipatana na dem mrembo sana pale pale barabarani. Akamchukua then akamleta kwa nyumba. Kumbe huyu jamaa sasa wakati wa kufanya hii ruracio, akaenda akaona sasa mali safi kwao. Akapata sasa type yake. Unajua kwa njia akona type ya wenyewe.
Ako na type ya wenyewe.
Sasa kuenda pale ushago. Akapata hii last December akapata sasa type yake original. Dem sura ako nayo, matako ako nayo, jeki ako nazo. Yaani huyu jamaa aliona tu huyo dem hivi akaambia huyu girlfriend yake, sioni place tunaenda mimi na wewe juu. Sasa nishaona type yangu ndio hapo na ni sister yako na sitaki kuwakosea.
Type yangu. Ni sister yake.
Eh, ni sister ya demu yake.
Mwenye amepata sasa type yake.
Ah, makosa ishafanyika hapo.
Sasa kama makosa kaa hiyo.
Lakini hapo hakuna makosa. Kama sasa nimeamua kwani wewe upendi dada yako? Pendi kuona dada yako akifanikiwa. Kama mimi nimeamua kuchoose your sister over you, I will also kwanza na appreciate kwanza, because kama si wewe labda singepatana na huyu dada yako. It's a win-win situation. Dada yako amepata mtu mzuri.
So mi ni bridge, mi ni bridge unapitia hapo ukienda kwenye unaenda.
Bado mimi ninakuwa part of your family.
Mi sizitaka hivyo bana.
Hmm?
As in saa huyu dem amejam sana na akaitisha divorce. Na unajua huyu jamaa alikuwa ashalipa mahari. So huyu jamaa aka demand juu huyu dada yenu anataki nini? Ameitisha divorce, acha nichukue huyu mwingine.
Na kama hiyo mahari, si mateno unalipa mahari ingine?
Hapana, si unaenda tu.
Si hiyo tu ya huyo inaletwa hii side ingine.
Lakini unajua Kenyan market inakuwa na one nini? One rule. Once good is solid, hakuna kurudisha.
Si kurudisha. Hiyo mahari iko kwenu.
Hata huwezi kurudishia do.
Hakuna haja munirudishie. Nimeona mali safi yenye ni worth it, inaweza toshea hiyo mali.
Lakini sasa kaa ni mimi, hata kaa ni mimi, eh? Mi kuna kitu nafanyanga. Nikimeet dem siku ya kwanza, lazima nimwangalie huyu dem ako aje, amevaa aje. Then nataka ni meet nafanya tu chini ni meet kama ana makeup, kama ana anything. Hiyo ni ya tatu, hiyo ni ya pili.
Namwambia twende. Namwambia twende mama tuoge na wewe. Leo anafikiria ni romance, kumbe unataka kuona ngamia inakaa aje.
Twende tuoge na wewe. Investigation yani hapo ni ya hali ya juu. Eh?
Kumbe unataka kuona sura ya ngamia.
Unaona? Then kitu ingine, sikia, then kitu ingine, muitishe tu, mwambie tu on a random day tu. Mwambie kuja nikupeleka out. Then wewe muitishe anything yenye anataka. Hata kama ni nyama, wewe muulize tu nini favorite yako, hata kama ni pizza. Then muitishe hapo tabu. Ukiona huyo demu akibeba, juu huyo demu ako na issues za kukula. Azina ako na eating issue.
Shida yake ni njaa.
Shida yake ni njaa. Unajua obviously sana ni shida yake ni gani?
Jua huyo ni Mluya.
Huyo ni Mluya kiplani.
Hey.
Then kitu ingine, accent yake. Unajua tukata accent, unajua accent mzuri inatakanga demu akuwe mrembo. Unaona demu akiwa na mrembo accent haimati hata kidogo. Hata akikwambia Oktoba, wewe utaassume tu that is October.
Mimi naweza pasua kicheko. Mimi hucheka.
Sasa unacheka kwa nini na wewe bana? Sikia.
Acha nikuambie. Kuna word gani nilikuwa naambiwa hapa? Nilikuwa napasua, mi hucheka. Mi uking'oa mi nacheka.
Na kaldemu wako
Si ndio?
wa current ama former?
Current. Mi hucheka man.
I don't acha hizo bana.
As in mi uking'oa tu nitakucheka. Hata wewe uking'oa tu mi nitapasua. Si ati sinanga break for that.
So, bora ni mimi niking'oa hapo unacheka.
Ah, tapasua tu mimi roho safi. Acha nicheke hiyo kitu initoke.
Okay, sawa. Alikuwa anakuambianga aje hiyo word?
Hebu nitakumbuka nitakushow. Tuendelee tu nikiendelea kukumbuka.
So Aaron, so juzi nilikutana na single mother. Single mother of four. Akaniambia, kijana, mi nimekuona you are very smart.
4.
Yeah. Single mother of four.
Bro, hiyo ni chance ya kuomoka.
Sa shida ni hana do bana, anafanya mjei kama mimi. Sa nifanye aje Aaron?
What the fuck? Mwambie you are sorry. Lakini right now huwezi mix mapenzi na taxes.
Exactly. Siwezi mix mapenzi na taxes manze. I can't do that for now.
Siwezi mix love na taxes. Hata nyinyi wenyewe mnaona kasongo. Makosa si yake, makosa si yako.
Makosa ilishafanyika. Then Aaron, kuna kitu ingine ime happen leo. Ushajua wanawake wa mama wa 2000 and kuanzia 1997 hadi 2000 ni wamama.
Mademu wa watu unaita wamama.
Aaron, sikia hii kitu imefanyika leo na nimefanya utafiti na nikajua. Wamama wa kuanzia 97 hadi 2000 ni wamama wakubwa wazee, hao ndio inafaa tuoe saa hii Aaron. Ama wewe unataka kuoa wamama wa lini?
Mzee unawaita vibaya. Wewe utatoa mama. Sema tu madem.
Okay, In a real sense.
Ni madem tu. Eh.
Okay, twende in a real sense.
Ni hao tunafaa kuchezea hapo.
Okay, twende in a real sense, eh? Wamama ni kuanzia lini basi? 96 kurudi nyuma ama 96 hadi 2001?
Amiona.
Mtoto wa 2001 sasa yako na 25 years, eh?
Acha nikushow. Acha nikushow. Mimi unaona tu ukikuwa mali safi hata kama uko na watoto wanne, mimi sionagi kama wewe ni wa mama.
And 20. So that's not a problem for you.
Mi bora wewe ni mali safi wetu ni dem.
Hata mimi hiyo sikatai.
Mi hata mi Karen Nyamu venye mi umwangalia, mi
Unaona tu hii ni nyama tu inafaa ukule.
nani Diana Bahati. So unataka niite ule mama? Ule dem ako on.
Kuna different ya dem, kuna different na nyanya friend. Kuna different ya, okay, kuna different ya girlfriend na nyanya friend ama mama friend. Eh? That's what I'm talking about. Eh? So mama friend, nyanya friend nao wenye hawana do, lakini girlfriend, as in I'm going to see my girlfriend, hiyo ni hao kina Diana B, huyu bibi ya Guardian Angel, hiyo nini? Hiyo pesa tunaenda nayo.
Hata bibi ya Guardian Angel bado huko on.
Hata mi nikimwona tu hivi mi naona hiyo ni mansafi.
Lakini sasa unaona wasee wanga wana judge.
But hatucharge.
Ifai kuwa yes, tunajua ni mama lakini hatufai kuwa tunaita huyo tunafai kuwa tunasema ati ule mama wa huyo ule ni manzi ya Guardian Angel.
Tunasema we listen but ndio tunasema tuna listen lakini hatucharge.
We listen but we don't judge.
We don't charge. Okay, so kitu ingine. Lakini hata kama we don't charge lakini
Eh?
okay, kitu ingine.
Wacha kwanza nikukumbushe kitu.
Hebu nikumbushe.
Unakumbuka hiyo time tulikuwaga tunawaka, kulikuwaga na huyu mother alikuwanga sonko yetu, alikuwaga na gari fulani ya white. Sijui ilikuwanga Pajero.
Yeah, namkumbuka.
Ah, huyo mama alikuwa ananikunywa.
Lakini sitaki hadi namjua jina lakini sitaki kumtaja.
Huyo mama alikuwa ananikunywa msee kaa kitu ingine, sikudanganya.
Unaona ukitaka namba ya huyo mama Aaron nani Tobias ako nayo.
Mimi hadi
Tobias hawezi kosa.
hata mimi niko nayo, ako Telegram. Unajua Telegram ipotezangi namba hata ikiwa mwaka gani.
Lakini anafanya nini Telegram pia na yeye?
Huwezi jua, lakini mimi sitaki kujua.
Na si ungemwambia hiyo time tulikuwa na Aaron unamtaka bana. Sasa hii ni mambo gani unaleta saa hii?
Confidence mtu wangu. Hiyo time mtu angeza bebanga tu ka chrome tu kidogo hivi tu kama hii glass nusu tu, walai ningepatanga confidence. Lakini saa nyinyi hamjui ku read in between the lines.
Si tulikuwa
Mngeletanga chrome mimi ningeshoot shot na labda ningeomoka bana, ningekukumbuka. Saizi ningekuwa nimekuweka hapo hivyo uende unaniangalia wafanyikazi.
hapana bana. Mi sitaki kuangalia wafanyikazi bana. Mi nataka nikuwe manager wako wa pesa. Mi nataka ni manager wa pesa bana.
Unataka kuomoka na mimi?
Hapana, siku hizi sasa ni njia Mungu amekuleta kwangu niomoke juu yako Aaron.
Pesa una manage aje? By the way mimi hata sijaelewa venye.
As in mimi nikikuangalia hivyo Aaron, kitu ya kwanza najua huwezi manage do. Kitu ya pili najua maybe unapenda kukula sana.
Kuweka tu pesa kwa bank alafu nikitaka kufanya kitu natoa. Nahitaji manager.
Si ndio manager anakuambia hii pesa hii, eh? Hii pesa ni yako, hakuna penye inaenda. Sasa hiyo ndio kazi yangu ndio inafaa nikwambie. Unajua wewe unadhania, sikia, wewe unadhania vile umeweka do kwa bank, mtu atachukua aende nayo.
Hizi stories zingine pia zinimekiangi sense.
Lakini the real sense ni hiyo pesa haiendi mahali Aaron, iko tu hapo ndani.
Kazi yako kama manager ni nini?
Kazi yangu kama manager nikwambie leo kama ulikuwa unatumia so mbili, inafaa ukuwe unatumia 75 bob.
Ay, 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 ay. Mi msee nataka nikipata do, eh?
Sikia, unaona ukitumia 100K every day for 30 days, that's 3 million. Aaron. Tuseme umeshinda lottery ya 100M, eh? Then every day utumie 100K. In one month, hiyo ni 3M. Pika in the more 30 months, hiyo itakuwa 30 million.
Kwani mimi nikasonga? Kwani 100K unafanyia nini daily?
That's why I come in. I tell you that hii pesa ni yako na hakuna penye inaenda.
Lakini kumbe hata 3M basi si pesa mingi.
Si pesa mingi, 3M si pesa mingi. Hiyo ni pesa yenye hata mimi nikishika saa hii I can manage it.
Walai 3M si do mob.
Lakini wewe ukishika hii pesa kaa hiyo, Unafikiria kwenda kununua nduthi.
Juu Mzee, wacha nikwambie, mi nishaitumia around 73,000 tu kufanya shit siku moja. Sasa imagine kama ningekuanga na do, nitumie hiyo 73,000 daily for one month, ningekuwa 2 point something.
Si unaona sasa, si unaona sasa. Yeah, sikatai hiyo pia nakubali, sikatai.
Walai, ningekuwa nimeomoka saa hii.
Hiyo pesa imagine ungenipea 50K sasa hivi ningekuwa hizo do.
Kuna siku tu tena tu tumelewa tu tukalipa 47,000 kwa club. Na kijana fulani hapa anaitwa Alvin. Kijana ni mshenzi sana.
Then kukaendaje?
Alvin, si tumeenda place inaitwa Transmara.
Yeah, na kwa Wamasai, si ndio?
Tumeenda trip. Eh. Sasa tuko na jamaa fulani hapo hivyo anaitwa Kanyoni. Tunamuitanga Base Commander na Alvin. Alafu sasa kuna mimi. Sasa tumeenda klabu fulani hapo, tumepata wasee wako na birthday, wametangaza meza. Hao wanachafua meza hapo. Sasa sisi table tumekaa, tumeingia, tuko wanaume wangapi? Watatu. Mademu wamejaa hiyo klabu.
Mnaona tu matako mna chizi.
Watu wenye tuna compete nao, hey, wademu wamebeba, wako on mbaya, wamebeba huko nyuma kaa kitu ingine. Watu tuna compete nao ni wasee wako na ni hao wasee wanafanya kwa hizo makampi za wazungu sasa huko.
Ma foreigners.
Hizo ma tourist camp, eh. Hao ndo wasee wenye wako hapo wame host birthday. Tukasema ni aje? Tuko tunakunywa Viceroy. Tuko watu watatu, wanaume watatu, tukaitisha mizinga tatu za Viceroy tukaeka hapo. Tuna pupo, unajua sisi tunataka, tuko after hawa madem, tunataka kuwateka. Lakini sasa huwezi enda kuchukua demu ya mtu hapo mwambie cheki kama. Hapana.
Unatoa unaenda na pesa.
Unachaji lete. Eh, unachaji lete. Hawa sio kilewa huko hivyo, mapombe zao wakatutishia, wakaitisha watu kwa kunywa Black Label, sisi tunakunywa Viceroy. Viceroy ni 1700, Black Label ni thao tano. Lakini unajua sisi tulifanya aje? Sisi tulikuja na strategy. Mademu hupenda nini? Vitu tamu. After all hiyo ni pombe, hii ni pombe. Si tuliitisha kuku. Kuku ikaletwa kwa klabu. Hiyo tu ni kaa thao mbili. I think kuku moja tukunauziwa thao. Sio kuku mbili. Letwa hapo zimekatakatwa pieces. Tukararua kuku tukamaliza. Mtu wa sambusa akakuja akaingia kwa hiyo klabu. Kitu yenye tulifanya, si hawa sasa wanataka kubuy sambusa. Si tulinunua yote.
Aiwa, hiyo hapana sasa, hiyo cheki bana. Hiyo mchezo.
Ona, tulinunua hizo sambusa zote, tukamwambia zote ni ngapi?
Hiyo mchezo hapana.
Mzee ilikuwa around so saba. Tukaziweka hapo. Nini ingine mademu anataka? Si washakunywa nini? Washakunywa Black Label. Kwani wanataka ingine? Si wakunywa hata Viceroy. Kademu kalikuwa kanakuja tu. Can I pick one? Yeah. Chukua sambusa. Tuko na vibe, unajua wale ni Wamasai. Si tuko na vibe bana, tumetoka Nairobi. Mademu walikuja wote bana. The last thing kitu yenye ilifanyika, karibu karibu tudunge kisu, tulitolewa. Sasa among hao mademu walikuja, kumbe demu mmoja hapo ni bibi ya msee na ako hapo.
Shit.
Unaona? Sasa sio dem, sijui walikuwa wamekosana ama nini. Sasa oh, huyo msee alikuwa ameshika dem mbele yake. So dem ako na nia ya kulipiza, sisi hatujui. Mademu wamekuja wamejaa sasa kwa meza yetu, tumeanza mpaka kudance. Tumeharibu huko. Madem tu ni kulewa, tumeanza kudance. Mtu ile table akikuja ataka kudance na demu anakataa. Eh. Huyu mzee, huyu demu atuambie amechafua rada. Rada ni chafu, kuna mzee wake hapa. Jamaa wangu mmoja sitasema ni nani ameanguka naye.
Naweza sema tu ni wewe. Sema tu ni wewe bana. Hakuna haja tuseme ni nani.
Si mimi. Tulitolewa ile kisu ya Masai refu bana, wasee walitaka kutuvaa kutoka hiyo time hatujai kanyaga hiyo club tena. Huko kuna place inaitwa Kambi Mashetani. Kawai huko Transmara. Tulikuwa huko Kambi Mashetani. Tuliona shetani na macho.
Pole jo.
Lakini hatukupigwa, kuna dem fulani hapo hivyo.
Pole. Alikuokoleanga.
Kalituokolea, sasa aliongelesha Kimasai. Jao wasee walinotice sisi si wa huko.
Lakini Wamasai wako ni wabaya, wako na hasira.
Na wasee hapa wako na akili sana Wamasai.
Lakini wako na akili though, pia hiyo sikatai. Lakini hasira ndio wako nayo mo.
Wasee hawananga akili.
Wewe ni ng'ombe bana. Sasa wewe ni ng'ombe yao.
Yaani uliniambia tu wako na akili, sasa unasema ati hawana akili.
Sifikiriangi, si ati nini.
So Aaron, najua leo imekuwa a very bad day for you maybe, but mi kwangu imekuwa a very good day. Juu nimeshinda hapa ndani nikiwatch movie. Nilikuwa na watch James and Patrick. Unamjua James and Patrick? Unajua Derek St. Patrick?
Ah, simjui.
Unajua Power Book?
Hizo ni movie gani na watch?
Shit, bro.
Action ama?
Hiyo ni the original Guns of Land, original nini. Okay, Power Book. Sasa acha nikuexplain the reason why Power. Power ni series iko na ina contain a lot of drug lords. So in these drug lords kuna families. Kuna family ya the biggest drug lord in New York City ambayo iko leader wao ni James St. Patrick. Na pata kuna mtu huyu anaitwa Derek St. Patrick.
Oh.
So na ako bado na rafiki wako kiti cha kwanza kabisa anajiita Tony Egan. Tony Egan saa wakawa alikuwa jela then akakuja wakaform kikundi, saa wakawa Ghost. Ghost ni kumaanisha wana supply the mihadarati chini ya maji. Hawa wauzi, hao ndio maconnect. Hao wanaenda wananunua then wanakuja wanaletea mtu kama mimi. Saa mimi ndo nakuuzia, wewe ndio consumer. Sasa wewe ndio wale watu wanaharibu.
Mi ndio natafutwa huku nje sasa.
Eh, sasa wewe ndio unatafutwa, lakini wao hawashikwi. So ikawa wamekosana na kijana yake nini Derek. Derek akaua baba yake, babake ni James and Patrick. So hapo ndio hiyo series inaishia hapo. Ndio maana wakaleta Power Book. Power Book, Power Book 2. Revelation of Power. So ndio maana inaitwa Power Book 2.
Oh.
So unaweza enda watch hiyo in case utakuwa free.
Ndaenda kuitafuta leo.
So uende uitafute. So leo nilikuwa na watch hiyo at least niki make up my mind. So we na we umeshindaje? Tukimalizia malizia, sitaki nikuweka sana juu najua unaenda kwa manyani.
Naenda kupandanganya. Ah, mi day yangu imekuwa tu fiti. Though kuteseka kidogo, unajua sasa kwa nyumba uko solo, unaelewa tu hii mambo. Kuteseka house zinaitwa house chaos. Eh, imekuwa tu busy day, nimelala nikaamka. Nikadai mtu alikuwa na deni yangu akanilipa bahati mzuri, nikasikia siku iko sawa. Hata kama nimelimika, yes, nimeosha nyumba, nimefuafua, nimefanya ma 1 2 3 hapo nini nini. Bado siku iko sawa, bado nimefika Kabiri. Unaona hata nimetembea nimefika place mpya yenye sijaifika.
Jo, lakini huko. So niko expect next ama tena
Next time I think unafaa kukuja Rongai.
nipige tu huko.
Piga tour.
Saa acha nitajipanga na
Piga tour, kuja ukiona manyani pale na kasongo zingine zinakuaga pale MMU ukiteremka hivyo.
Acha nijipange next time. Next Saturday, next Sunday, si Saturday. Nikaa huko tupige, unitafutie wasanii.
Eh, tokea. Tokelezea, tokelezea tufanye kazi, tujue ni aje.
Kuna ma underground huko kwenu.
Underground za?
Wasanii wako underground wenye hawajui.
Walai,
Kuna upcoming, kuna wasanii upcoming.
unasema but sasa nikuulize, unaweza tumia mwacha hii swali nitakuuliza.
Offline.
Nitakuuliza.
Unaweza uliza tu People's Party.
Hata watanibeba bana. Mtaona sinaga akili. Mimi hufikiria. Unajua kuna kitu ingine.
Lakini akili yangu iko akili basi uko na akili.
Ushe
Basi kama mwanzo hiyo mwanzo uko na akili.
Ba, unajua bana hii kitu nataka kuuliza watu wakijua sijui. Wanaweza sijui nibeba aje.
Okay, so Aaron, so next mimi ndo nakuja Ronga.
Eh, kama Rongai.
Ndakaa Ronga.
Uone wanyama. Unajua kuja Rongai kwanza unakuwa na privilege. Unajua kwanza unafaa kuwa unanishukuru sahi. One, uko na rafiki anaishi Rongai.
Yeah, hiyo na sikatai.
Unajua hiyo ni kama kukuwa na nikaa tu kusema tu beshte yako anafanya kazi State House.
Yeah.
Kukuwa na rafiki anaishi Rongai. Si ati juu niko na kakitu lakini wewe unajua tu.
So unataka kusema Ronga ni state o?
Ah, Rongai tu ni pale kivyake. Rongai ni majuu msee. Unajua kwanza Rongai si Nairobi.
Serious.
Rongai iko Kajiado County.
Walai.
Eh.
Okay.
Haya.
Ukikuja Rongai, imagine umepita Lang'ata, sikia tu places zenye unapita.
Lang'ata Cemetery.
Umeona Lang'ata Cemetery, umeona KWS kwenye tulikuwa tunapelekwa tukiwa primary tukilipa 1800 pesa ya basi. Umepelekwa KWS. Haya, umepita Bomas of Kenya.
Ya, hiyo naionaga iko hapo kwa barabara.
Hapo Bomas of Kenya kuna baboons penye wewe sasa ulitoka. Unajua ulitoka wapi? Ulievolve kutoka kwa hiyo kitu yenye utaiona hapo Bomas. Hiyo mnyama fulani.
Ya, kibabu naziona zimesimama kwa barabara.
Ah, ukikuja unapita MMU.
Kuna ka university fulani hapo ndio?
Kuna Kwea na kuna MMU, but Kwea iko ndani. So unapita Multimedia.
Yeah.
Multimedia University. Hapo Multimedia upatane na tumali safi safi nini nini
Bana hata huku bwana mademu wamejaa huku na matako bana.
Ah, sana mademo wa ghetto mse.
Unaniambia nini bana?
Mademo MMU.
Demu wa ghetto ndio. Okay, basi sema hiyo yako hiyo.
Ukitokea tao unapita airport. Huku nimepita wapi?
Huku ni adventure juu. Adventure yenye hujai utaipata na.
Sasa unajua, acha nikwambie sasa wewe unafanya bidii uhamie pali mimi nataka kuhama sasa.
Ah, hii mimi nani amekwambia nataka kuhama?
Si unafanya bidii.
Mimi sasa nisikia mimi nikihama hapa, eh?
Sasa ukiomoka huwezi kaa hapa.
Mimi nikihama hapa naenda mashinani juu. Mimi nikiomoka saa hii naenda ushago.
Hakuna ushago utaenda. Hii ni njaa inakusumbua. Kula uanze kufikiria.
Bwana acha si njaa, acha tukate hii kitu.
Saizi ukakula tu vizuri.
So sikia, cheki guys. Like, subscribe and follow me on TikTok, follow me on Facebook, Locked Up Podcast. Tumemaliza hii kitu. Haron, hebu ambia mwisho.
Mtupe hizo adverts tuwafanyie by the way. Muone venye tunaweza wauzia vitu hapo hata nyinyi mshtuke. Hatuna influence lakini wasee bado wanatufollow. We are upcoming, tuna grow. Umse Kolo Comedian. Msikose kumfollow, subscribe kwa hiyo YouTube channel. Finya hiyo kitu, eka turn hiyo kengele, hiyo notification button on. Kila siku utakuwa unapata. Na kama unataka nikuwe kwa next episode pia unaweza comment hapo chini.
Unaweza comment.